Naitwa Nassoro Mohammed Juma, ni mwenyekiti wa Jumuia ya Umoja wa Vijana ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mtwara Mjini. Pamoja na shughuli mbalimbali ambazo jumuiya hii ya Umoja wa Vijana ya Chama cha Mapinduzi tunaendelea kuzifanya, leo tarehe 12 ya mwezi wa 11 2023, kamati ya utekelezaji ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mtwara Mjini imetembelea kuja kuona shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa katika maghala yetu haya ya korosho. Sambamba na hilo, pamoja na kuja kuangalia shughuli ambazo vijana wetu wanazifanya, namna serikali ambavyo imejipanga kuhakikisha bandari yetu hii ya Mtwara inatumika. Sisi kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mtwara Mjini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tunampongeza rais wetu mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa hatua kubwa ambayo ameichukua ya kufanikisha bandari yetu ya Mtwara inasafirisha korosho. Sambamba na hilo, tunamshukuru mkuu wetu wa mkoa Kanali Ahmed Abasi kwa jitihada zake ambazo anazifanya na tunaunga mkono harakati zote ambazo anazifanya. Juzi tumeona ametembelea bandari ya Mtwara, ameweza kubaini changamoto mbalimbali ambazo wafanyabiashara wanazifanya, na ni dhahiri shahiri kwamba kuna baadhi ya wafanyabiashara wanataka kufanya bandari hii ya Mtwara isiweze kutumika na korosho hizi zisiweze kutumika kupita katika bandari yetu. Sisi kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mtwara Mjini tunampongeza na tunamuunga mkono mkuu wetu wa mkoa kwa kile ambacho amekifanya, na sisi tuko bega kwa bega na tuko tayari kumpa ushirikiano mkubwa, na pale tutakapobaini baadhi ya wafanyabiashara ambao wao wanakwamisha haya na wanakwamisha jitihada za serikali kuhakikisha bandari hii ya Mtwara inasafirisha zao la korosho, sisi kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana tutawataja wote ambao wanazoofisha hilo, wanahujumu bandari yetu. Tumeona jitihada ambazo serikali wamezifanya. Leo ukitembelea maeneo haya ya bandari ya Mtwara, ukitembelea kwenye mji wetu wa Mtwara, utakuta pilika pilika, utakuta barabarani magari mengi ambayo yanaleta zao hili la korosho. Lakini baadhi ya mama nitilie wengi ambao wanafanya shughuli hapa wananufaika, wanapata kipato. Lakini tunajionea vijana wetu wengi hapa wanafanya shughuli, lakini tunawaona mama zetu, mama nitilie pamoja na akina mama ambao wanafanya shughuli za zao hili la korosho, kwa maana wanajipatia kipato kuhakikisha maisha yanakwenda vizuri. Lakini mwisho kabisa nikemee vikali sana kwa wafanyabiashara wote ambao wanahujumu bandari hii isiweze kutumika. TUNAWAONYA na tunawaomba sana kwamba isitokee mfanyabiashara yoyote yule. Sisi kama jumuiya, kama vijana ambao tunataka maendeleo ya taifa, tunataka maendeleo kwa vijana wenzetu.